Shout out kwa Alikiba ambaye siku hizi amekuwa akitupatia vile ambavyo amekuwa akiandaa kazi zake ambazo anakuwa anatoa. Ameanza kwa muda mrefu sana, lakini ukipita kwenye channel yake ya YouTube utakuta matukio yote ambayo alikuwa anayapitia katika rekodi ngoma zake. Mfano ngoma ya Mahaba, ukienda pale YouTube utakuta session yote ambayo ilivyokuwa, lakini pia time hapa amepandisha session ya ngoma yake On Fire. Tumpongeze, hii ni kitu ambayo ni ya kipekee sana anaifanya Alikiba, and of course ni kitu poa kile mnoma. Session ya On Fire time hapa iko mjini, na ukienda kutazama pale YouTube utakuta kwenye maandalizi mazuri kabisa, na kwenye timu yake nzima utamkuta K-Tuga, lakini pia meneja yake mwenyewe yupo pale, lakini pia Aba Process producer huyu naye alikuwepo. Ukiachana na watu wote ambao nimekutajia, Toto Badi Marioo pia alikuwa ni mmoja ya wasanii ambao waliweza kuhudhuria session nzima ya On Fire ya mtu mzima Alikiba katika rekodi ngoma. Ukitazama vizuri kabisa unaona Marioo pia ana enjoy mapema kabisa. So inawezekana kwenye maandalizi ya kazi hapo Marioo pia naye alitoa wazo kidogo. Unajua wasanii wakiwa wengi studio kuna baadhi ya mawazo yanatokea. So Marioo kuwa karibu na King, hii ni kitu ambacho watu wengi kwa wafahamu. Wakati anarekodi ngoma yake ya On Fire, inawezekana watu wengi wanaona kama ngoma ya hit tu inafanya poa. Waliokuwemo studio niite Om Studio ambao walikuwa humo ndani ni watu wengi sana ambao wanatoa mawazo. Producer Aba Process, meneja yake Alikiba, lakini pia na Marioo. Uwepo Marioo mule ndani, nafikiri ikatokea kitu kikali zaidi, au sio bana? Endelea kuipa nafasi Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. Nishike Instagram pia kama Mchizi Kichizi. Nimekufahamisha tu uone vile ambavyo studio ilivyokuwa wakati wa session nzima ya ngoma ya On Fire, Alikiba akiwa na Marioo pamoja na Aba Process na meneja yake na K-Tuga na timu nzima ya Kings Music.